Gilly Bonny Online TV.
Bado tukiwa tumesimama, naomba sasa Baba Askofu Mama Kula, tafadhali karibu kwa niaba ya Wakristo, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Kabla sijasema sala fupi, Mheshimiwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ningependa nihudhurishe kwa ufupi sana hotuba ya uzinduzi aliyowahi kuifanya Mfalme Daudi zaidi ya miaka 2700 iliyopita wakati akitarajia kushika ufalme wa Israeli. Alianza kwa kuongoza miaka 7 katika nchi ndogo ya Hebron kabla hajawa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Israeli, ambayo ilikuwa na nchi zote mbili, Yuda na Israeli ya Kaskazini. Yeye hotuba yake ya uzinduzi wa kampeni ile ameieleza zaidi katika kitabu cha Zaburi sura ya 101, ambapo yeye anasema kwamba mimi nikiwa kuwa kiongozi wa nchi hiyo aliyokuwa anaitarajia, nitakuwa nikiimba mambo makubwa mawili. Nitakuwa nikiimba rehema kwa maana ya huruma, na nitakuwa nikiimba haki. Kwa hiyo maisha yake yote, na aliweka ahadi, sio kwa wanadamu. Unajua, ukiweka ahadi, ukiweka kampeni kwa wanadamu, waweza kukuibia takula. Lakini Mungu, ukiweka sera zako kwa Mungu, kula kwa Mungu haziibiwi. Sasa yeye akamwambia Mungu, akasema, Mungu, mimi nikishakuwa kiongozi wa nchi hii nitatenda haki. Wale watu wote ambao hawatakuwa wanatenda haki sitakaa nao katika meza yangu, sitawateua katika baraza langu la mawaziri. Hawatakuwa wakuu wa mikoa, hawatakuwa wakuu wa wilaya, hawatakuwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, bali wale wanaotenda haki ndio ambao watakuwa wanaizunguka baraza langu la mawaziri. Kwa hiyo ni wimbo ambao vizazi na vizazi, na mimi nataka niuweke kwenu ninyi mnaogombea urais, ninyi mnaotaka kushika dola katika nchi hii. Endapo Mungu atakakuja kuwapa kibali cha kuiongoza nchi hii, basi jambo kubwa lililo la muhimu ni kutenda haki. Ukishatenda haki, Mungu ndio anayetoa amani. Unajua watu wanakosea. Mwanadamu hawezi kutoa amani na mwanadamu hawezi kulinda amani, kwa sababu Mungu ndiyo mwenye amani. Mungu ndio anayelinda amani kama watu wanatenda haki. Watu wasipotenda haki, Mungu anaiondoa amani, na akishaiondoa amani ili airudishe, watu waanze kutenda haki. Kwa hiyo nataka kuliweka kwenu jambo hili ili mje mtende haki. Na jambo lingine na muhimu sana, ni muhimu sana kuliongea katika kipindi hiki. Ninyi mnaotaka nafasi ya urais, Mungu akija kuwapa, msije kulipa kisasi. Ukiweka moyoni mwako kuja kulipa kisasi, Mungu hata kama alitaka kukuandalia atakunyang'anya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, na katika siku hii ya leo, kama Mungu atawapa kibali cha kusema, ni kutangaza msamaha kwa watu waliokuumiza, ili hata wao waliokuumiza uweze kuwa kiongozi wao, uweze kuwa rais wao. Lakini ukiweka kiburi, ukiweka mambo ya chuki, Mungu hatakupa. Mungu atakukupa nchi hii uongoze, uwaongoze maadui na marafiki, waliokutesa na waliokupenda, na wote hao ukisema kwamba niko tayari kuwapokea na kuwasamehe na kuwakumbatia, hakika Mungu ataimarisha utawala na Mungu atakupa kibali. Kwa sababu hiyo basi, Yesu alimwambia Peter, akasema, Simoni, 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 Ibilisi ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini nimekwisha kuomba kwako we Simoni, ukiisha kusimama kawaimarishe wenzako, ukiisha kusimama kawatie moyo wenzako, ukiisha kusimama kawabebe wenzako. Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mgombea wako, kama Mungu atakupa kibali cha kuongoza nchi hii, basi uweze kuwa faraja kwa Watanzania. Ninaomba tuombe.
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu wetu na Baba yetu, wewe unaishi na kutawala milele, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya uzinduzi huu wa kampeni za ugombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wake katika viwanja hivi vya Zakhem, kwa watu wako ambao ni watumishi wako ambao wanatafuta kibali kutoka kwa Watanzania na kwako Mungu cha kuiongoza nchi hii ya Tanzania. Basi Bwana, tunapoanza kampeni, tunapozindua kampeni hizi, tunaomba Mungu ukawape kibali, ukawape neno lenye faraja na lenye kutia moyo. Tunakwenda kinyume na kila mipango ya ibilisi ya kuleta mafarakano katika kampeni hizi. Tunakwenda kinyume na roho za kumwaga damu. Tunazikataa katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Tunatangaza kinyume na mipango yote ya ibilisi ya kutenda dhuluma zisipate nafasi katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. E Mungu, tunafungua anga la Zakhem, tunafungua anga la Mbagala, tunafungua anga la Dar es Salaam, tunafungua anga la Tanzania. Hakuna umwagaji damu katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Mungu, ninakuomba ukawape afya njema, ukawape akili njema, ukawape nguvu njema. Na kipekee Bwana, tunaweka mikononi mwako Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania ambayo inaratibu uchaguzi huu. E Mungu, ukawape hofu ya kukuogopa wewe, wasimuogope mwanadamu, wakatende Bwana kulingana wewe unavyosema, e Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Wasimtangaze ambaye hajashinda katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Wakimtangaza aliyeshinda, ukawaaibishe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza, asiwepo mtu yeyote wa kuiba kura yoyote ile, iwe kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Tunaweka mikononi mwako viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza, wakuu wa majeshi, jeshi letu la wananchi, e Mungu wa majeshi, vyombo vya usalama wa taifa, jeshi la polisi na vyombo vyote vya uhamiaji, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza, wajue kwamba umewapa nafasi hii kwa sababu wewe ndio uliyewaita. Wasimwangalie aliyewateua, wakakuangalia wewe Mungu wa majeshi, wakatende haki katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu kupitia kampeni hizi Bwana tukaone yale ambayo unataka yafanyike katika nchi hii. Mungu wetu wa majeshi, yoyote anayetaka kuvuruga uchaguzi huu ukamwanike mapema akapate aibu na asiweze kusimama milele katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza. Basi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu, ninazindua kampeni hizi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kampeni zote zinazofanyika katika nchi hii, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen.
Namshukuru sana Baba Askofu. Niombe sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.